Godfrey Kilimo.
Ilikuwaje kuwaje wakati ajali inatokea?
Yaani kwa kweli mimi yani ile ajali sijaiona kwa kuiona, kwa sababu nilipokuwa kwenye gari pale usingizi ulinipitia. Kwa hiyo kuja kushtuka ni ile kwamba watu wamemwagwa, ndio ile nasikia tu sauti ile kwamba wasaidia, wengine wazima, wengine wazima, wengine wazima. Basi jamaa tu tukabebwa tukawekwa kwenye ile kilikuu zeni hapo, nikakata tena kama nani, kuja kushtuka tena, kuja kushtuka niko hospitali hapo, ndo tuna ingizwa hapo kwenye nani hapo kwenye hizo wodi zao hizo.
Guru Stephen Enoki. Mimi ni dereva bajaji na bodaboda CB pale. Muda wa majira ya saa 3 nimepanda daladala naelekea 88 Nzuguni ndo nyumbani. Nadhani vituo vyote mpaka Meliwa tulivuka. Lakini mbele pale kati ya Martin Luther au Sheli pale ndo issue iliyotokea. Kiukweli wakati inatokea mimi nilikuwa sina moja wala mbili. Issue zote nimekuja kuzisikia hapa na mimi nimeletwa hapa ndo kidogo akili na nirudi. Lakini sikujua sababu ni nini. Sijajua kwa kweli. Ila ninachojua mimi nilikuwa kwenye daladala nimepata nayo ajali basi.
Naitwa Alois Marcel Ruhega, diwani wa kata Nzuguni. Mnamo majira ya usiku kwenye muda wa saa 4 kasoro hivi nilipata taarifa kutokea ajali maeneo ya njia Martin Luther, katikati ya Martin Luther na njia panda ya Field Force. Nilifika kwenye eneo, kwenye tukio, na nishukuru jeshi letu la polisi walifika mapema kutoa ajali pamoja na ndugu zetu sita wamepoteza uhai. Ni msiba mkubwa katika kata ya Nzuguni, na mkielewa kwamba kata ya Nzuguni una mwingiliano mwingi. Kwa hiyo muda paka huu wameshatambuliwa watano, bado mmoja. Nitoe kwa wakazi wa Nzuguni, hususa watu wanapanga, waliowapangisha, ndugu na jamaa waliopotelewa na ndugu yao yoyote, wafike aidha kituo cha polisi au hospitali ya General kwenda kutambua. Ni kipindi kigumu sana ukiangalia na mvua zinanyesha, lakini si nichukue tu kusema natoa pole waliotukuta, na tuendelee kufarijiana na kutiana moyo. Ila nitoe rai kwa madereva, tunapofika usiku basi tuendeshe kwa tahadhari sana, tukijua kwamba tumebeba binadamu.
Kwa majina ninaitwa Stanley Mahundo, ni muuguzi mfawidhi wa hospitali hii. Kwa niaba ya mganga mfawidhi wa hospitali hii, jana ilitokea ajali majira ya saa 4, tulipokea majeruhi 12. Kati ya hao wanaume walikuwa 10 na wanawake walikuwa 2. Ni ajali ambayo ilitokea barabarani, inasadikia kwamba ilitokea barabara ya Nzuguni. Hivyo katika ajali ile tulipokea pia miili 6 ya watu ambao walikuja wakiwa wamefariki huko walikokuwa. Walio 6 waliofariki wanaume ni 4 na wanawake ni 2. Na wote wagonjwa wote waliofika katika hali ya mahututi wote wanaendelea vizuri, na mpaka leo asubuhi hali zao zinaendelea vizuri na wote bado wako hospitalini na wameendelea kupata dawa zao. Kasoro tu mmoja ambaye amelazwa katika wodi ya uangalizi maalum, huyo ndiye alikuwa na hali mbaya kidogo compare na wale wengine waliokuja, lakini hali yake hata yeye ni nzuri ukilinganisha na jana alivyokuja ile usiku wa saa 4 usiku. Kwa hiyo tunaamini ya kwamba wote waliolazwa wataruhusiwa sababu hali zao sio mbaya sana, isipokuwa yule ambaye bado yuko kwenye wodi ya uangalizi maalum kwa tunaita ICU, Intensive Care Unit.